Now I call the last candidate on this group from the minority group, ACT, Honorable Bakari Bakari Shingo.
Na Mheshimiwa Amwe Bakari Shingo from Ukonga. Excuse me, excuse, excuse. Excuse. Oh.
Another one, another one.
Excuse me, excuse Honorable Speaker. I'm Bakari Shingo from Ukonga. I here for present a member. Good morning, every member of Parliament. I hope my ask here. Okay, excuse. Mheshimiwa, mambo ya ugeni na mambo yake. Kimsingi Mheshimiwa, naomba kura kwa ajili ya bunge la jukwaa la maziwa makuu. Samahani, naomba kura zenu.
Thank you very much.
Mwongozo wa Spika.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuomba mwongozo wa kiti kuhusiana na jambo lililotokea leo mapema leo wakati tukifanya zoezi la kupiga kura. Kwa maelezo yako Mheshimiwa Spika, mwanzoni ulisema nafasi hizi zinaombwa na watu wanaoweza kuongea Kiingereza, lakini wakati zoezi hili likiendelea tumeshuhudia mwombaji mmoja ambaye amechaguliwa kuwa mwakilishi wa nchi yetu kutoka kambi ya walio wachache. Kwa sijamjua jina vizuri, lakini nimesikia anaitwa Shingo. Ulishuhudia mwenyewe Mheshimiwa Spika, alishindwa kujieleza Kiingereza. Hata cha kwangu kina nafuu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa maelezo yako nilitaka kupata mwongozo kwamba kama naliomba kwa Kiswahili, kama inaruhusiwa kupeleka watu wenye Kiswahili, kwa nini mnatunyima nafasi ambao hatukupata bahati ya kujua Kiingereza? Na yeye kwa nini aende? Nashukuru, naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma ameomba mwongozo. Hili ni jambo la nini tu? Hii demokrasia, na this time tumefanya kuchaguana. Siku zote tuna nominate haya majina, na kambi ya upinzani wako wachache, na nafasi iliyokuwepo ya nafasi ya kambi ya upinzani ni nafasi moja tu, hakuwa na mshindani kwenye nafasi hiyo. Lakini sauti ya wengi, nyinyi ndio mlimchagua, labda wewe kumchagua, lakini wenzako wamemchagua. Wamemchagua, kura zimepigwa wazi, zimehesabiwa wazi, na mawakala wamesaini karatasi zote kuthibitisha wamehakiki kuchaguliwa kwa ndugu yetu huyu. Na huko atapokwenda atajifundisha Kiingereza na ataelewa. Tunapopeleka watu, sio lazima, sio hawa wote wanakwenda kuchangia, lakini tunakwenda kuna misimamo ya nchi na nchi. Lazima tupige kura kwa misimamo ya nchi ambazo ni marafiki na wao wanataka kuingia kwenye nafasi hizi. Kwa ndugu Msukuma, kwa bahati mbaya labda kujua masharti haya, lakini masharti haya yanakwenda na busara na hekima.
Lugha ya Kiswahili ndiyo lugha rasmi ya mawasiliano Tanzania, na huo ndio utambulisho wa taifa la Tanzania. Yaani hiyo haina shaka kabisa. Kiswahili kinajulikana nyumbani kwake ni Tanzania, sio Kenya, sio Uganda. Inajulikana wazi kwa sababu ndio lugha ambayo tunajadili mambo yetu kama Watanzania. Na ukitaka kujua Watanzania wanathamini Kiswahili, kama unajua Kiingereza vizuri, nenda dukani au nenda sehemu yote kununua bidhaa afu jifanye hujui Kiswahili vizuri, alafu uone Watanzania watakavyokushangaa. Kingine, ukitaka kuitiwa immigration au maafisa wa uhamiaji sehemu yoyote uliohamia, jifanye hujui Kiswahili vizuri, unachanganya na Kiingereza. Huwezi kumaliza wiki, lazima utaletewa maafisa wa uhamiaji, kwa sababu Watanzania wote wanajua Kiswahili. Yaani hata kama Wewe tangia uanze darasa la kwanza mpaka una graduate hayo madigrii yenu, yaani elimu yako umeipata Kiingereza, lazima utakuwa unajua Kiswahili kwa sababu muda mwingi unawasiliana na Watanzania. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hujui Kiswahili vizuri kwa sababu umesoma English media. Kwa Watanzania hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ukitaka kuwajua maafisa wa uhamiaji, jifanye hujui Kiswahili sehemu uliohamia. Ukienda dukani usema give me that one. Just half kilo. Hey, give me water. Si nini? Ah, wewe. Hakuna Mtanzania asiyejua Kiswahili. Sasa na sio vibaya. Sasa kuna lugha nyingine ambayo mkoloni ametuachia, naona ina matatizo kweli sana kwetu sisi wa Tanzania. Na huu ulikuwa ni mkakati. Nataka niwaambie wa Tanzania, kama tusingefanya hichi kilichofanyika, nchi yetu ingekuwa hali mbaya sana. Nyinyi hamjui tu. Kuna rafiki yangu alishare na mimi Mama Tibaijuka alivyokuwa anatoa historia ya uhuru wetu. Imagine nchi tumepata uhuru ina watu milioni 9, wachache sana. Nyerere alipambana sana kuimiliki nchi yote. Sasa kuna hiki kituko kimetokea bungeni. Kimsingi mimi kilichonifanya niongee sio kwamba hawa watu walioshindwa kuongea Kiingereza mimi nina matatizo nao, kwa sababu tunajua Kiingereza sio taaluma. Yaani kutokujua Kiingereza haimaanishi wewe hauna akili au haimaanishi wewe huwezi kuwawakilisha wananchi wako. Hicho kitu mimi huwa haki make sense. Kiingereza ni lugha tu ambayo mkoloni ametuachia na ni lugha ambayo mkoloni Mwingereza ameiuza sehemu kubwa duniani, tofauti na wenzake akina Portuguese, Spanyola, German ndio kabisa walimzika, Ufaransa. Kwa hiyo Kiingereza Waingereza wamefanikiwa kukiuza. So tuwape shout out kwamba umuhimu wa Kiingereza ni kama vile umuhimu wa dola ya Marekani kwenye biashara. Tengeneza hiyo picha. Unajua watu waliowahi tunawapa heshima yao, ndio maana dunia inapambana kujitoa kwenye hizo nira tuseme. Sasa shida sio kutokujua Kiingereza. Shida ni hii. Kuna uwakilishi ulikuwa unatafutwa bungeni, yani wabunge walikuwa wanachaguliwa kuwakilishwa kwenye sijui mabunge gani au kamati gani za nje ya nchi. Kigezo kilikuwa inatakiwa uwe unajua lugha ya Kiingereza. Sasa kuna mtu amechaguliwa hajui Kiingereza, imagine. Sasa mtu atajiuliza kwa nini uchaguliwe na hujui Kiingereza? Eti kisa demokrasia imeamua. Tanzania sijui unanielewa. Huna sifa, lakini mfumo wa demokrasia umekupa sifa. Hebu tengeneza kwanza, hebu ingize kwenye akili yako. Huu ndio ujinga ambao Marekani Magharibi wametuletea katika kulitawala bara la Afrika, demokrasia. Yaani hawa mabwana walivyochaguana huko bungeni kwenye huo uwakilishi wamepigiana kura. Sasa kuna mtu eti amepata kura lakini hana sifa za kuiwakilisha nchi kwenye huo uwakilishi. Sitaki kujua ni uwakilishi gani, lakini sifa muhimu kabisa ambayo ilikuwa inatakiwa huyu mtu awe nayo ni kuongea Kiingereza, na huyu mtu hajui kuongea Kiingereza, lakini eti kwa mwavuli wa demokrasi kwamba kwa sababu CCM wanajua Kiingereza probably, sijui ndio hivyo, basi tumchukue huyu wa chama kingine japokuwa hajui Kiingereza, lakini aende ili tutimize hiyo demokrasia. Come on ndugu zanguni, yaani huna sifa lakini demokrasia zinakupa sifa. Yaani sijui Watanzania mnanielewa hapa. Yaani ndio tunaunganisha na ile hoja yangu kwamba huu mfumo wa demokrasia naunganisha sasa kupita kwenye ma radio station, kupita kwenye vijiwe vya mabongo flavor, kupita kwenye watu wenye umaarufu maarufu na kuwapeleka bungeni katika jina la demokrasi. Ina tofauti gani na huyu jamaa aliyechaguliwa kuiwakilisha nchi lugha ya Kiingereza hajui? Sijui unanielewa kwamba katika mwavuli wa demokrasi waliotuletea wazungu unaweza ukapata sifa lakini huna sifa. Mfano hivi Baba Levo asingekuwa mtu maarufu angepata ubunge? Tunaongea tu kwa sababu huyu ndio mnyonge wangu, kama mnavyo wengine wanavyoniambiaga, huna mnyonge mwingine. Hata Mwana FA huyu mwimba wa hip hop huyu, sijui naibu mbunge, kama sio maarufu asingekuwa na ujasiri wa kugombea. Kwa hiyo ama hao mabwana wamevaa kofia za umaarufu wakavikwa hiyo democracy, wako bungeni, lakini really kihali halisi hawana sifa ya kuwa viongozi. Unajua Western democracy, viongozi ni wacheza skripti. Viongozi hawako pale kukuwakilisha wewe. Nataka niwasaidie Watanzania. Huu mfumo wa kuwapata viongozi katika jina la demokrasi ambao walituletea magharibi sio mfumo sahihi wa kupata wawakilishi kwa ajili ya jamii husika, bali ni mfumo wa the collective Western, the deep state controller Black Rock, kuingiza watu wa kutetea skripti zao. Nani alimsikiliza Baba Levo jana anaongea juzi, sijui jana, anakuambia Bakhresa akilipa kodi zote anakuwa maskini. Yaani jamaa yuko bungeni anamtetea Bakhresa. Wewe unafikiri ni akili yake? Unafikiri ni akili ya Baba Levo kumtetea Bakhresa? Yuko programmed kutetea mabepari waendelee kutunyonya. Hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni mwavuli wa demokrasi ulivyo wa kishenzi katika kuchagua wawakilishi kwa ajili ya jamii. Western democracy ndio Epstein file. Unaona uchafu wote wa Epstein, ile ndio democracy. Sasa wamekuja na gia wanakuambia Epstein alikuwa ni agent wa Putin. Si wameshamshindwa Putin? Sasa watamchafuaje kwamba Epstein aliajiriwa na Putin? Kwa nini kwa kina Putin hakuna ma Epstein? Epstein angeongea na nani wakati Warusi hawajui Kiingereza? Kwa nini kwa kina China hakuna Epstein? Epstein angeongea na nani wakati wa China hawajui Kiingereza? Angalia cycle nzima ya Epstein ni democratic countries. Demokrasia ni ushetani vibaya mno. Huna sifa, lakini demokrasia inakuvika sifa. Mbunge hajui Kiingereza, inabidi awakilishe nchi ambapo lugha inayokwenda kutumika ni ya Kiingereza, lakini hajui Kiingereza. Kwa nini amepata sifa? Kwa sababu ya democracy. Niliwaambia katiba mpya tutaandika. Rule number 1, mfumo wa upatikanaji wa viongozi wetu lazima upite mashuleni. Kuna wewe bwana uliniandikia ile comment unaniambia eti sifa ya kiongozi ni kusoma na kuandika. Ilikuwa mwaka gani? Mwaka ambao Tibaijuka alikuwa anatutangazia tulipata uhuru tuko milioni 9. Unajua sasa hivi tuko ngapi? Unajua mtaani kuna degree ngapi hazina kazi? Alafu Baba Levo yuko bungeni. Come on man, come on, come on. Kwa sababu hiyo nafasi hata Baba Levo mwenyewe angekuwa upande wa pili angeipata. Baba Levo angekuwa Chadema au Chauma angepata huo uwakilishi regardless Baba Levo hajui Kiingereza. Democracy ni Epstein file. Manake huna sifa, tutakupa sifa, uwe twende tu tukafanyie kazi yetu. Tanzania, we don't need democracy method to get our leaders. Hii ni ya kuphase out. Huu mfumo wa kidemokrasia wa kupata viongozi wa jamii ni ya kuphase out. Mwenye sifa mpe kazi. The only way to get our leaders is through college and universities. Period. Tukisha sign hiyo, ujinga kwenda kwa mabongo flavor, kwenda kwenye vijiwe vya kuigiza, kwenda kwenye masocial media, eti ndio tunatafuta viongozi wa nchi. Unajua uongozi ni sadaka. Wangapi mnasemaga hiyo Irani unaitetea tetea viongozi wao waliuawa. Uongozi ni sadaka, mjinga wewe. Unafikiri uongozi ndio demokrasia yenu? Wabunge msiojua Kiingereza, mimi na respect. Shida ni kwamba kwa nini uombe kitu ambacho una uwezo nacho? Kuna pesa, si ndio manake? Na wote mlio bungeni mindset zenu ni pesa. Sababu Baba Levo ameshatupa hizo siri kwamba profesa hawezi kuheshimika kama yeye, kisa ana diplomatic passport. Hajui hata kwa nini anapewa hiyo priority ya kutokusachiwa wakati profesa inabidi asachiwe. Hajui yeye ni puppet wa kina Epstein, kwa hiyo lazima atekeleze majukumu ya kina Epstein. Hajui, yeye anajiona ni mjanja sana kutokusachiwa pale uwanja wa ndege. Tanzania, demokrasia ya magharibi ni Epstein. Tupambane, tufute huu mfumo wa kina Epstein wa kupeleka watu bungeni, la sivyo tutauzwa mchana kweupe. Kwa sababu imagine mbunge wako anakwenda kunegotiate lugha ya Kiingereza hajui. Nimesema wabunge msiojua Kiingereza sijawadharau. Shida ni kwamba kwa nini mng'ang'anie kitu ambacho hamna uwezo nacho? Watanzania, Kiswahili ni lugha yetu, we are so proud of it. Lakini lugha ya pili ya duniani ni Kiingereza.
Kina umuhimu lakini sio muhimu sana. Kina umuhimu pale unapopewa majukumu ya kuinteract na watu wengine. Hata kina Russia, kina China wana hiyo kitu kwamba wachache lazima wajue hii lugha kwa ajili ya kutuwakilisha huko duniani. Sasa hujui kisa kuna pesa una force. Tanzania Western Democracy tushaijua. Western Democracy Epstein file. Tuelimike, tusiwe wasomi.